Za matumaini mapya ya kufufua kilimo cha kahawa katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya, wameapa kwamba wako tayari kuondoa madalali wanaowakandamiza wakulima wa kahawa. Oparanya aliongeza kuwa serikali ina mipango ya kufufua kilimo cha kahawa nchini ili wakulima wa kahawa wanufaike kama wale wakulima wengine. Kwa upande wake, naibu gavana wa Busia Arthur Odera alisisitiza kwamba ushirikiano na serikali kuu utafaidi wakulima wa eneo la magharibi ya nchi.
Tuko pia na sheria ya kahawa specific, vile tuko na Sugar Act, tuko na Coffee Bill pia inaangalia mahali wale watu mmesema wale wakora ambao walikuwa wanatembea wananunua kahawa kwa bei ya chini, alafu wanaenda wanauza kule Nairobi kwa bei ya juu. Hawa wakora wametolewa kulingana na ile sheria ambayo iko katika Senate. Kwa hivyo mkianza kilimo ya kahawa, nina hakika pesa itafika mfukoni mwa kila mwananchi.
Juzi waziri, Mheshimiwa Waziri, tumewapa SACCO zote 35, kila moja shilingi 700,000 to try and lift them. Wafanye mobilization, members waingie, wafungue ofisi, wawe na zile ambazo tunaita basics katika kila SACCO. Na saa hii waziri, ile ambayo hatuna because they are all registered ni uwezo. We need to do a lot of capacity building. We are ready to work with you.
Na tukisema bei ni 200, kuna mdudu mmoja ambaye anaharibu wakulima, anaitwa broker. Si ni ukweli? Brokers ndio waliua nini? Kahawa. Si ni ukweli? Sasa hawa watafanya bidii. The most important, kitu ya muhimu ni kuamusha hizi cooperative.
Tutoke maeneo ya magharibi.